Imekuwa afueni kwa vijana na wote wanaohusika katika sekta ya uvuvi katika ziwa Naivasha na Oloiden, kaunti ya Nakuru, baada ya kupokezwa boti, nyavu na vifaa vingine vya uvuvi na vya kuhifadhia samaki, vyote kwa gharama ya shilingi milioni 5. Wakikaribisha ahadi ya gavana wa Nakuru Susan Kihika ya kuwawezesha kiuchumi na kijamii ili kuleta mageuzi endelevu katika sekta hiyo.
Mimi ni mmoja wa beneficiaries za hizi boat za zenye zimepeanwa na Mheshimiwa Susan Kihika. Mimi I think ni mmoja wa watu walikuwa wanafanya illegal fishing. Kwa Governor Susan namrudishia shukurani. Hii hatutasahau.
Kenya ningetaka kuambia Susan Kihika, hii beach yetu ndio mother beach ya hii beach kwa beach zote tano, na hii mother beach ndio imerudi nyuma kuliko beach zingine. Kenya tungeomba kwanza tuwekewe fence na tuwekewe billboard ya kuonyeshana ati hii beach iko active. Hizi vitu tumepewa leo itatusaidia katika uvuvi na tunashukuru juu wengi wao hawakuwa nazo.
Madam Governor kwa kuweza kutupatia nyavu, fridges na life jackets na boats.
Na haswa wavuvi wako zaidi ya 600 hapa, na tuweza kuangalia kuona kwamba kati ya vijana wamekuwa wakiteseka sana, wakisumbuana sana na Coast Guard, lakini tukaona kwamba suluhisho ya kwamba wale vijana hawana kazi. Tumekuja kuona kwamba kuna boti ambazo ziko hapa nyuma yangu kuweza kuwasaidia katika boti mbili, ambapo governor amekubali kutupatia zile boti ziko hapa, life jacket na pia nets. Tukaona kwamba tukiweza kusaidia wale vijana mambo yetu inaweza kuwa mzuri, na vile vile vijana waweze kuwa na kusema kwamba hawajaweza kuangaliwa.
Mwaka jana jumla ya tani 1140 ya samaki walivuliwa kutoka ziwa Naivasha na kuzalisha zaidi ya shilingi milioni 147. Sheria na sera bora zikilenga kuwafaa wavuvi.
Hii ni jambo la maana na amekuja kushikilia vijana, amekuja kushikilia wavuvi. Kutakuwa na ile idleness ya vijana na pia ita improve the economy ya wakaaji wa Naivasha.
Kweli serikali inatenda cash crop ya hawa wakazi wa hapa ni ile ziwa, na si ziwa peke yake, ni samaki. Kwa hivyo mimi ningeonelea ya kwamba kila mwaka tuwe na mara tatu ya kufanya restocking ili tuhakikishe ya kwamba hakuna wakati ambapo tutakuwa na uhaba wa samaki, na pia wavuvi nao wasiende kuharvest samaki ambao hawajakomaa. Wavuvi pia wafanyiwe civic education.
Mpango huo ukiambatana na kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya uvuvi duniani ya utawala shirikishi wa mabadiliko ya uchumi samawati au blue economy na uwekezaji endelevu.
Muweze kutokea wakati wa public participation, ili wakati boats kama hizi zimeletwa hapa, vyombo kama vile vimeletwa hapa, na nyinyi muweze kupeana opinion yenyu, muweze kuitisha, kwa sababu unajua uongozi ya Governor Susan Kihika iko very clear, ni uongozi ambao ni shirikishi. Ni nyinyi ambao mtasema ile mnataka iwekwe kwa budget na ndio italetwa kama vile hii imeletwa hivi leo. Sawa sawa.
Let us take hii value addition processing plant tuweze kuingia. Njia ya kipekee ya kupata usaidizi mingi kutoka kwa serikali ni kujiingiza kwa cooperatives, ni hivyo? Si hiyo ni makofi kwa governor kusaidia wavuvi.
In our county of Nakuru, the agriculture subsector is the largest contributor to the gross county product and provides employment to thousands of county residents.